Pasi. Akaniambia basi haina shida. Kwa hiyo inabidi unipe kiasi cha pesa, alafu mimi nifanye harakati zangu, mimi nitakupa wewe, utakuja. Mimi nikamwambia haina shida mzee, hivyo mbona ni vitu vya kawaida. Kweli mimi akaniomba hela na mimi kweli nikaa nimetoa kitu kama 300,000 nikaa nimempa ule afande magereza, nikaa nimempa hela. Akaniambia ina shida, mimi nasubiria wenzangu yani wakitoka, mimi nitajua kwamba mimi nitakateje kipande cha mlango ili nifanyeje nikuletee. Akaniambia nikamwambia ina shida. Kweli mimi nikaa nimetoka, nikaa nimeenda kufanya harakati zangu na jua mimi nikafanya fanya mambo yangu bana, kesho ile asubuhi, kwa sababu nilipotoka kule Milo nilipokwenda Moba, kwa hiyo inabidi harakati zangu zote nizifanyie pale Moba, nizimalize tu niende sehemu tofauti tofauti. Nilivyofika pale nikafanyeje, nilivyolala, nilivyoamka kweli mimi nikaa nimeenda kwa yule afande, kweli akamenipa kipande cha mlango, akaniambia ni hichi hapa nimekitoa magereza. Nikamwambia ina shida tena, nikamshukuru sana. Baada hapo tena nikampiga tena 20,000 nyingine ya juu, yani kama ile furaha kwa kuonyesha kabisa bana, kuonyesha kabisa bado kweli kile kilikuwepo ni cha mbao.
Kukamilishia kazi yako. Kilikuwa ni cha mbao ama kilikuwa ni cha chuma? Ah, okay.
Yani nikaenjoy, nikamuongeza kwanza na 20,000 kwa niaba ya furaha, najua mambo yangu yameshafanyikiwa. Baada hapo nikaa nimeenda hospitalini pale, nikaa nimeonana na dokta. Kweli dokta mimi nikaa nimemueleza bana, ni hivi ni hivi ni hivi, nikamueleza dokta pale, nikamlilia, akaniambia basi hiyo haina shida, kwa sababu ni moja ya harakati ya utafutaji wa maisha, hamna tatizo, kutokana tena na mazingira yenyewe na hospitali ambayo nilikwenda ni ya kawaida tu ya mtaani. Kwa hiyo dokta akawa amenielewa, akawa amefanya hivyo, dokta akawa ameniletea kuletea dokta, nikaa nimempa hela yake. Nikaa nimekaa sasa hapa, nikaa nimetulia, nikaa nimesema ni bado kitu hichi, bado kitu kimoja, kile kifungo sasa mimi nakipateje kile kisikizo cha nguo? Sasa mimi siwezi nikasema kwamba niende kaburini, nikafanyaje kwamba niende kuchimba kaburi. Inakuwa ni sio, nitachimba nitamaliza muda gani ama nitamaliza lini? Na inatakiwa ni usiku huo huo kwamba inabidi nichimbe, nichukue kile kisikizo tena nifukie niondoke, nitamaliza muda gani? Sasa baada hapo nikaa nimepiga mahesabu, nikaa nimesema hamna, kwa sababu nikaa nimemfikiria kwamba yule mwanamama ambaye yupo Kalemie, yule mwenyezi wa moja, japokuwa mimi na yeye kidogo kulikuwa kuna ugomvi ugomvi, kwa hiyo ikabidi sasa nifanyeje, yani nijirudi yani kwake, kwa sababu na msaada, yani nijishushe kwake.
Ujishushe kidogo.
Kwa hiyo mimi yule mwanamama mimi nikaa nimeongea naye, katika kuongea naye bali mimi nahitaji kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Yule mwanamama akaniambia hicho kitu utapata, na hivyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo sasa wewe utakapokuja huku ndio mimi na wewe inabidi tutaongea vizuri, yani mimi na wewe kuna mikataba ambayo tutakayoingia mikati ya mimi na wewe. Nikamwambia basi haina shida, kwa sababu yule mwanamama ni mtu ambaye anapenda sana kufanya kazi na mimi. Hadi sasa mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kipo kwangu ambacho kilichomvutia ama vipi, yani mimi nashindwa kumuelewa yule mwanamama kweli. Baada ya kuongea naye kama niambia wewe njoo, hicho kitu kipo na kitapatikana, wewe usijali. Kweli mimi nikaa nimeenda kwa yule mwanamama, tukawa tumeonana naye, tukawa tumeongea ongea pale. Katika kuongea akaniambia sasa wewe, mimi nitakupa hichi kitu unachokihitaji wewe, unaenda kufanya kazi yako, utakapomaliza kufanya kazi yako wewe utaniambia kwamba bwana, mimi nimemaliza na sasa nipo free, alafu sasa mimi nikupe kazi yangu mimi, ila sitokwambia kwamba ni kazi gani, ila mimi nitakupa kazi yangu mimi, bwana, mimi nahitaji kitu fulani, baba, mimi kazi yangu ni kazi fulani, inabidi wewe unifanyie. Mimi nikamwambia basi haina shida, hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo yule mwanamama akawa amefanya mazingira yake anavyojua yeye, akawa ameniambia inabidi tulie hadi itakapotimia leo usiku, mimi najua kwamba nitafanyaje, mimi nitakuletea, afu maisha mengine yataendelea. Nikamwambia ina shida. Kwa hiyo yule mwanamama tukakaa pale tunapiga piga sana story nini, anaenda ananikumbusha nilivyokuwa nazingua kipindi hiko namsumbua kwa sababu leo nina shida, ndio maana nimekuja na nalaumu, naambia mama sio hivyo, mimi mwenyewe hapa nilipo na mambo mengi. Akawa ananiambia tatizo ulivyokuwa yani ulivyokuwa na mambo yani ulivyokuwa mdogo na sehemu yani na mambo ambao umeamua kwamba kuyabeba, yani ni vitu viwili tofauti. Hivyo vitu wanabeba watu ambao wana miaka 50, 60, 70 kuelekea huko. Sasa wewe umri wako na vitu ambavyo wewe uvichukua nini vitu viwili tofauti. Ndio maana unaona sometimes vinakusumbua, hata wewe mwenyewe bado haujakaa vizuri, haujajipanga vizuri katika swala la kubeba hivyo vitu. Nikamwambia hamna, mbona mimi nimejipanga tu vizuri na nipo fresh. Akawa ananiambia mna tatizo. Nilivyotimia kweli usiku, mimi nikaenda zangu kulala. Yule mama akafanya kwake nao jua yeye asubuhi. Akawa anamcha kama ananiambia bado mzigo wako wapo. Kweli.
Kweli akawa amenikabidhi kile kisikizo, akawa amenikabidhi hicho hapa, nimekifunga, nimeweka mfukoni. Akawa ameniambia mimi nawe tumemalizana, nikamwambia ndio. Mimi nakudai, nikamwambia kweli wewe ndio unayenidai mimi, na mimi siku nikimaliza mimi nitakwambia, kwa sababu yule mama, yaani yule mama, yaani mimi nashindwaga ni sana kumuelewa, sijui ni jini na yeye, sijui ni pepo, yaani ni mfiche, yaani kwamba ule pale tatizo lake ni moja, unapokuwa unaonana naye mkishaongea kwamba dili, mkikubaliana tu mikataba yenu hata ile ya mdomo, hata kama mjandikiana, mkikubaliana tu, yaani wewe ukienda ukifanya kitu chochote kile kwa tofauti, anajua kwamba huyu mtu amefanya kitu tofauti na ninavyotaka mimi.
Anaelewa.
Yaani anaelewa yani kila kitu. Hicho ndio kitu ambacho mimi kinafanya kinasababishaga mimi nisio nafanya kazi na yule mwanamama. Ila kwa sababu ndio hivyo, kuna vitu vingine sometimes ananipigaga tafu. Nikaa nimemwambia haina shida. Nikaa nimeondoka. Nilivyoondoka kweli nikaa nimefika kwa mzee. Mzee akawa amenipokea pale, tulikuwa tumepiga story na mzee, nikamwambia ni mzee, hivyo vitu nimekuja navyo. Vipo wapi hivi hapo? Kweli mzee akaviona kabisa ni vitu ni vyenyewe. Bwana ni kweli umekuja na ubao, umekuja na mfuko, umekuja kweli na kisikizo kweli mimi nimekiona.
Hakikisha.
Mzee akawa ameniambia basi haina shida, hapo hivi inabidi tufanyeje? Tutengeneze dawa. Nikamwambia mzee haina shida. Kweli mzee akawa ametengeneza pale dawa, anaongeongea maneno yake anayojua yeye, akatengeneza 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 akatengeneza. Akawa ameniambia mzee wa siku hapa hii dawa hii. Yaani hii dawa kuna dawa ambayo itakayokuwepo ni ya kunywa na kuna dawa ambayo itakuwepo ni ya kuoga. Akawa ameniambia kwamba kuna dawa nyingine katika hizi hizi dawa, kuna dawa nyingine ambayo inatakiwa ufanyeje, ukapige bomba.
Apige bomba.
Ya, kuna dawa pale pale katika zile dawa zilizotengeneza, yani niende kupiga bomba nioge. Kuna nyingine ambayo alichanganya kwa niaba ya kunichanja mwili, yani kupiga, yani kwamba kupiga bomba sio kwamba kuoga.
Yaani kupiga bomba maana yake ni kuoga.
Yani kupiga bomba, yani nikishaongea kwamba kupiga bomba kwa watu ambao asilimia nyingi waliokaa ukanda wa Ziwa, nikiongea kwamba kupiga bomba ni kupiga bomba kwa aina gani, wanakuwa washaelewa kwamba kupiga bomba kwa aina gani. Yani kupiga bomba sijui kwamba niongeeje ili kwamba watu wanielewe kwamba bwana huyu mtu anamaanisha kwamba kupiga bomba kwa aina gani. Maana mtu mwingine ukimwambia kupiga bomba labda anaweza akajua ni bombani, unafika unalipiga ile bomba. Yani kwamba kupiga bomba, yani kwamba kwa sisi watu wa ukanda wa Ziwa, yani kwamba tumbo linapokuwa linakusumbua, kuna ile mipira ambao unaweza, yaani kuna mipira fulani ama kuna kitu fulani kinatengenezwa kwamba mfumo wake, yani naweza nikasema upo kama mfumo kama wa ndoo fulani, alafu unakuwepo na mrija. Ukishachukua yani unaingiza upande, yani unaingiza ni yani sijui yani unaingiza ni sehemu ya haja kubwa, alafu kule kwenye ile ndoo ile kunakuwepo kuna maji ambayo ni ya dawa.
Sehemu ya haja kubwa.
Sale maji yanaenda moja kwa moja tumboni, yakishajaa tumboni unaenda chooni kwa niaba ya kwenda kujisaidia, yani unasafisha ule, yani unasafisha ni uchafu wote ulioko tumboni.
Kwa hiyo nayo ndio utakiwa ukapigwe bomba.
Kwa hiyo ndio inabidi mimi nipige bomba yani kwa mfumo kama huo, kwa sababu kuna kitu ambacho ni special kwa niaba ya kupiga bomba. Yani unachukua maji unachanganya na dawa unayachemsha yale uvuguvugu unaweka, alafu unatumia ule mrija unaingiza kwenye haja kubwa, alafu yale maji yanatoka kwenye kile kitenki fulani inaingia tumboni. Ni maji yakishajaa utasikia kabisa maji yamejaa, unaenda chooni kujisaidia, ni kwamba unasafisha uchafu wote.
Yaani ukishaweka hicho kimpira sehemu ya haja kubwa, automatically maji yanajifyonza yenyewe kuja ndani.
Ndio yeye anajifyonza yenyewe, anaingia hadi tumboni, yani anajifyonza yenyewe, yanaingia tumboni.
Sasa bwana,
Yani akishaingia tumboni unasikia kabisa ili tumbo limejaa. Baada hapo hivyo utatoka utaenda kujisaidia chooni. Ukishaenda kujisaidia, yani inaonekana kwamba ule uchafu wote unaojua wewe ulioko tumboni wote, vitu vibaya ambavyo ulikuwa unakula, zile sumu sumu, yani kila kitu, ya unakuta unafanyaje, unaenda kujisaidia ule uchafu wote. Nikamwambia mzee, hiyo haina shida, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida kwangu sana, nimeshatumia sana kweli. Nimeenda nikapiga bomba nikamaliza. Kuna dawa nyingine nikaa nimeoga, nyingine nikaa nimekunywa, nyingine mzee akawa amenichanja pale, alivyonichanja akawa amenimaliza. Akawa ameniambia sasa hii hapa ya kuoga hii inatokea ya kuoga, inabidi ufanyeje, uende kwenye kichuguu ambacho unachokijua wewe kichuguu, ufanyeje, ukaoge kwenye kichuguu. Nikaa nimwambia mzee, hiyo haina shida. Kweli mimi nikaa nimetoka, nikaa nimeenda hadi kwenye kichuguu, nikaa nimeenda kuoga pale kwenye kichuguu.
Maeneo hayo vipo vichuguu ama kuna umbali kidogo?
Ah, maeneo yao ila vichuguu vipo maeneo yao, ila kwa umbali, yani ni karibia, yani ni pembezoni, yani na makaburi. Makaburi unakuta huko vichuguu vipo huko, kwa sababu ile mzee sehemu ambako alipojenga yani ni maeneo ya makaburi, yani sio mbali na makaburi sehemu ambako alipokuwepo. Kweli mimi nikaa nimeingia pale, nikaa nimeoga pale kwenye kichuguu pale mwili mzima, afu nanuia ninavyojua mimi, nikanuia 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 ninavyojua mimi nini na nini. Mzee kama niambia sasa kwamba hapa hivi Kwa sababu ushapiga bomba na umeshaoga. Yaani hapa kitu kinachofuata kwamba ni dawa ambayo itakayokuwepo ni ya kukuchanja wewe ili mwili wako ukae vizuri. Sasa nikamwambia mzee, mimi sijaja na kiwembe, na hapa hivi kiwembe hadi tena niende kule mlio kabisa kule kwenye majumba kule, nasema ambako si tupo huku ni porini, yani ni mbali, yani ni mbali kuingia, yani unaingia kwa password, sio tu kwamba hivi unaenda tu, yani kwa password na unatoka kwa password. Nikamwambia sasa mzee, na kuwepo mzee kama ananiambia hiyo hapo haina shida, hicho hiyo hizo hapo kuhusu masuala ya kukuchanja wewe, hivi hapo tutafanya hata kesho, sio mbaya. Kweli nikaa nimetulia pale na ule mzee, nikaa tumeamka asubuhi, tumeamka ile asubuhi kama imetimia saa 6 ambayo ni ya mchana, mzee kama niambia vua nguo, nikaa nimevua nguo, nikaa nimebaki uchi kama nilivyozaliwa. Yaani nikizungumza ni uchi, yani kama nilivyozaliwa. Ule mzee ana wake na ana watoto anaishi pale, ana wake zake pale, ila mimi ni mtu ambaye sikuwa sifuatilii mambo yao, na unapokuwa naenda kule, yani ndio kwanza wewe ni mtu ambaye usiwe na uoga, achane nao, aibu natakiwa achane nao, yani uwe serious na kazi, unajua bana ni kitu gani kilichonileta. Kweli mimi nikaa nimetoka nje ile saa 6, mzee kama niambia fanyeje, simama. Nikaa nimevua nguo zote, nikaa nimebaki uchi kama nilivyozaliwa. Alafu nikaa nimesimama kwa nje pale nilivyosimama, sehemu ambako kivuli kinapoelekea, mzee sasa ndo akamefanyaje, akamechukua kisu. Yani ule mzee yani alichukua kisu, kwa sababu ule mzee alikuwa ana kiwembe, alikuwa akachukua kisu, anaenda kwenye kimvuli. Yani nimesimama sehemu ambako kivuli kinapoelekea juani hapo, Kimvuli cha kwangu mimi, ndo mzee anachukua kisu alafu anatumia huku kwenye ncha kali huku mwanzoni, anaenda ananikata kwenye kimvuli.
Yaani kivuli cha kwako wewe.
Akinikata kwenye kimvuli, sehemu ambako atakaponikata, yani huku kwangu mimi nasikia ni maumivu kama nimekatwa na damu inatoka.
Hebu subiri kidogo. Yaani maana yake kile kivuli cha kwako wewe pale uliposimama, Ye anaenda kukitoboa kile kivuli, sio wewe, Sio mwili wako, Ila kivuli chako, Lakini maumivu unayapata wewe
Ndio. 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 Ndio kivuli changu. Napata mimi na damu inatoka kwangu mimi Kidonda kabisa ni kinatokea, naona kabisa hadi damu inatoka.
kabisa, kidonda yani.
Yani akienda kwenye kimvuli, yani hajanigusa ama nini.
Na hajakugusa wala nini.
Kwa hiyo nikisimama akienda tu kwenye kimvuli, akikata tu pale kwenye kimvuli, huku nasikia maumivu, nikiangalia kwamba ni damu kweli inatoka. Ndio kitu ambacho alichokuwa nakifanya ule mzee. Anakata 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 anakata, anamaliza, anakwambia ni sehemu zote hapo mimi nimeshamaliza. Ule mzee hapo hivi nipo zangu nje uchi kabisa, yani kama nilivyozaliwa, yani nimesimama, yani kama nilivyozaliwa. Na kitu ambacho kilichokuwepo kinanikosti, yani mazingira yao, unajua tena yale ni mazingira ya kule ambako ni mbali na kule kidogo, nimekaa muda mwingi sana nikicheki msitu huku kwa baba watoto, yani msitu ndo kabisa, yani umejaa, yani mtu unaweza ukakani usipokwenda kwa maandalizi, kwa sababu ya kuchukua hata viwembe, kwa sababu ya kukusaidia, yani unaweza ukaibika. Kuna dawa zingine unaambiwa fanya hivi fanya hivi, kwa hiyo inabidi ukubaliane na matokeo. Kweli baada hapo ule mzee kama amechukua ile dawa kama nipaka katika mwili wangu, kanipaka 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 kanipaka, kamaliza. Akaniambia hapo hivi umeshamaliza na hapo sawa. Sasa hapo hivi inabidi tufanye kitu ka hichi kimoja. Kuna sehemu inabidi sasa twende mimi na wewe. Kweli mimi na ule mzee muda ule ule kwa tumetoka pale, mimi na ule mzee tuka tumeenda hiyo sehemu ambako ni sehemu ambako kama kuna pori pori, ila ni porini mbali kidogo na pale, ila sio mbali sana, ila kama kuna wazi. Tulipofika pale mimi nikaa nimekuta hadi kuna tanuri ambalo ni la moto, yaani nikishazungumza ni tanuri, yani ile tanuri ambalo ni la mkaa, tena tanuri ambalo ni kubwa, alafu hapo kwa mbele kuna tundu katika ile tanuri, kwa mbele kuna tundu. Sasa kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwamba kuna dawa ambayo ipo ndani ya tanuri, yaani tanuri linawaka moto, yani kama wewe sio mtu ambaye, yani kama haupo katika masuala yani ya dawa, yani useme kwamba hata mita 20 ndio unaweza ukasimama, ndio kasikia ni kama kajoto joto fulani kana kusogelea, na sisi tulisogea hadi kabisa mlangoni.
Ikiwa hivyo hivyo moto mkali.
E, yani moto mkali, yani hivyo, yani moto ni mkali zaidi ya maelezo, yani bonge, yani tanuri ni kubwa, yani nikichungulia kwa lile tundu la tanuri mle ndani, yani naona tu yani rangi nyekundu, yani moto ni mkali. Akaniambia sasa ndani inabidi uingie katika ile tanuri. Ukishaingia katika ile tanuri utaenda kwa mbele tu, yani kabla, yani kama unakaribia kati pale kuna dawa ambayo utakayoiona, yani utakuta chungu. Katika hicho chungu hicho kuna dawa ambazo zitakuwa kuwepo mle ndani, alafu uchukue kile chungu, yani ukinyanyue kama kilivyo kile chungu, yani uje nacho hapo, yani ule ndio, yani ndio utajiri wako wewe na ndio ulinzi wako wewe katika maisha yako wewe. Nikaa nimemwambia mzee, hiyo haina shida, kwa sababu nimeshafanya mambo mengi na nimeshavumilia vitu vingi sana, hivyo vitakuwa ni vitu vya kawaida sana. Ule mzee katika kuongeongea pale, mzee akaniambia basi haina shida, Mzee kaongeongea, kafanya dawa zake pale anazozijua yeye, katengeneza dawa, katengeneza dawa. Alivyomaliza kama niambia ingia. Mzee kasimama kwa nje. Ila mimi nasogea kwa ule mlango, yani nataka kuingia kwa sababu nilikuwa nataka niingie kwa kutumia kichwa, yani nianze kichwa, yani nataka kuingia hivi. Yani nikasikia ule moto, yani ukao umeniunguza kichwani. Yani ukaniunguza yani moto kabisa ule tanuri, yani nikaa nimeungua, yani unajua kuungua.
Wa ile tanuri.
Yani nikaungua kabisa hadi nywele nilizokuwa nazo yani zikawa zimeungua. Yani nilivyoungua kwanza mimi mwenyewe.
Mzee alikuwa hajui kama utaungua ama?
Mzee mwenyewe alikuwepo ajui kwamba mimi nitaungua. Mzee alikuwepo ajui kwamba bana huyu mtu ataungua.
Na wewe kwa nini ilikuwa rahisi kwako kuingiza kichwa sehemu ambayo unaona kuna moto?
Kwa sababu mimi kitu ambacho kilichonipa ujasiri, kwa sababu sinajua nipo na mtaalamu. Unajua siku zote unapokuwa na mganga akikutengenezea kitu, yaani hata kama akikwambia bana panda juu ya mti ama bana ingia labda sehemu fulani, ni lazima uingie. Unajua kwamba bana hadi mimi naingia huko na kama bado mganga ameshanitengeneza na nipo vizuri, hakuna unakuwa na ile imani, hakuna kitu chochote kile ambacho kitakachonikuta mimi.
Una imani naye?
Kwa hiyo mimi sasa ndio nilikuwepo na imani kama ile pale, kwamba najua bana sitoungua ile tanura alitonidondokea na wala sitokufa. Yani nakuwa na ile imani, yani imani ambayo ni ya kishirikina, imani ambayo ni ya dawa. Kati sasa baada hapo nilivyoingia kweli mimi nikaa nimeungua ni kichwani. Yani nikaungua kabisa, ni nywele zote unazojua kichwani, yani nikaa nimeungua. Yani tangu nilipounguaga pale hadi leo hii hapa, mimi kazi yangu tu waga nafanyaje, nanywaga tu kipara. Yani hadi leo hii hapa, yani mimi nanyoa tu kipara. Yani nywele yani zilivyoungua, yani mimi nikashindwa kuelewa kwamba bana hizi nywele zimeunguaje. Nilipotoka pale nikaa nimerudi. Mwisho wa siku mzee kama niangalia kweli nimeungua kabisa kichwani, nikaa nimejifuta futa moto pale. Mzee kama niangalia, baada hapo ule mzee kama niambia tuende nyumbani. Nikaa nimefanyaje? Nikaa nimeenda na nyumbani na ule mzee, mzee kwa anaenda naongea, umekosea sana sijui na nini. Ule mzee yani kaongea vitu vingi sana. Yani mzee kanitukana kwamba yani mimi nimekosea, nikaongea vitu vingi sana.
Anakulalamikia.
Hadi mimi mwenyewe nabaki najiuliza kwamba huyu mzee mimi nimemfanyaje, mbona mimi nashindwa kuelewa? Yani mzee kaongea sana.
Yaani umekosea kitu gani?
Sasa mimi nimekosea kitu gani? Kweli mimi nikaa nimeenda na ule mzee, nikaa nimefika wapi hadi nyumbani pale. Katika kufika pale nyumbani, ule mzee kachekecha, kafanya mambo yake anavyovijua yeye uganga nini, kafanya mambo yake, kafanya mambo yake. Mwisho wa siku yani kaja kugundua kwamba katika vile vifaa vitatu ambavyo nilivyoletwa mimi, kuna kimoja ambacho ni fake, sio OG, yani ni fake kabisa.
Vile vifaa alivyokuwa amekuagiza.
Katika vile vifaa alivyokuwa ananiagiza, katika mzee kuangalia pale, kama niambia kwamba mlango ndio kitu ambacho sio sahihi, yani mlango ndio kifaa ambacho mimi nilichokosea, kwa sababu ule kumbe ule mtu ambaye niletea mlango hajaniletea mlango wenyewe sahihi, kumbe alienda tu kukata ubao wote ule pale, akaja akaniambia bwana, hapa ni mlango. Na nilivyomfikishia pale mzee, mzee naye akawa ametengeneza, ajiangalia, akajiaminisha kwamba bwana, hivi vitu kutokana na huyu mtu alivyokuwa na nia nzuri kabisa na ana shida, aweze akaleta kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo mwisho wa siku pale mzee akaanza kufoka, kama akawa amejua kwamba labda mimi kitu ambacho nilichokifanya nimeenda kuleta ni kitu cha uongo kwa niaba ya kumfikishia mzee ili nimpime niangalie kwamba bado uwezo wake wa kiganga ama wa kichawi upoje, ana uwezo kweli ama hana uwezo. Ndio mzee akawa amefikiria hivyo.
Kumbe kwa hiyo pengine huo mlango ungekuwa sahihi, labda usingeungua.
Kwa sababu ile pale ilikuwepo ni kipimo kwamba ule mlango ungekuwepo kwamba ni sahihi, mle nisingeungua, kwa sababu kwanza sio mara ya kwanza mimi kuingia kwenye moto, japokuwa nishaga kukimbia moto, ila sio mara ya kwanza kugongwa na gari, sio mara ya kwanza kulala makaburini, sio mara ya kwanza ni kula yani nyama ambazo ni za watu tofauti tofauti kupitia kazi. Sio mara ya kwanza ni kufanya vitu vya miujiza, kwa sababu nilivyoona moto nikaa nimejua kabisa huu moto yani ni testi, yani ni kama ile ilikuwa yani ni testi ya kunitesti mimi kama nina roho ngumu, kwa sababu baada hata kwamba kile kifaa mlango ule ungekuwa kwamba ni wenyewe wa ukweli wa magereza, kwenye ule moto mimi ningeingia na nisingeungua, na kile kitu ambacho naelekeza kwamba kipo mle ndani, kile chungu ambacho ni cha uchawi ambacho ni dawa, yani ndio utajiri wangu mimi na ndio ulinzi wangu mimi katika maisha yangu, ningeingia na ningetoka nao. Ila kwa sababu ule mlango ulikuwa ni kwamba sio sahihi, ni jamaa tu kaenda kukata kule ubao wote ule kaniletea kwamba ndio mlango wa gereza, na mimi nikakubali baada ya kumwona kwamba huyu ni afande magereza. Sasa baada ya kufika kwa mzee kama amepigwa, kumbe sio. Mwisho wa siku baada ya nilivyoungua ule moto, yani muda kadri ninavyokuwa naenda nakaa, ndio naenda nasikia ni mwili Unazidi kubadilika, yani kwamba ninajisikia ni mwili tofauti tofauti, yani kadri ya masaa yanavyokuwa naenda nasogea, mwisho wa siku yani nikajikuta yani nikaa nimeumwa sana, yani nikaumwa, yani nasikia baridi si baridi, yani natetemeka, yani nikaumwa kabisa hadi kuna vitu vikawa vinanitokea tokea mwilini na sizielewi kwamba ni vitu gani. Au ule mzee analalamika tu, ananiambia ni tayari umeshakosea tena, umekosea sana. Nikamwambia mzee, yani mimi nilikuwa sijui, yani umenikosea, nimekubalia sana, afu tena nimekuamini nini. Ah, mzee kaongea mambo mengi sana, yani kaongea vitu vingi.
Amelalamika mno.
Sasa mimi nikajiuliza hapa, mimi nafanyeje na huyu mzee mimi nampateje? Yani mimi nafanyeje? Akaniambia hapa hivi umeshakosea hapa hivi tena ya, ya, kama mimi nimemdanganya ama nilikuwa nimekuja ni kumjaribu imani yake ipoje.
Yaani ni kama vile umemchiti, umemdanganya kwa vifaa.
Mzee kaongea, yani muda huo yani niliumwa vibaya sana. Kwa hiyo mzee ikabidi sasa aanze kufanyaje, aanze kunitibia tena. Mzee kaanza Upya akaanza kunitibia, akanitibu ule ugonjwa ambao nilikuwa naumwa, yani madude ghafla yametoka mwilini, sijui kwamba ni madude gani.
Upya.
Yani muda huo nikajisikia hadi napungua kabisa, yani nikaa nimepungua mwili, yani nimekonda kabisa, nimedhoofika madhara kweli.
Ulipata madhara.
Mzee kaanza kunitibia pale, kanitibia kama ndani ya siku 3 nikapata uafadhali, nikajikuta ni kama nimeanza kurudi katika hali yangu ya kawaida. Mwisho wa siku ile mzee kama ananiambia bwana, mimi sifanya tena kazi na wewe, inabidi ufanyeje, utoke. Kwa hiyo mimi sihitaji tena na wala sitofanya kazi na nika nimemwomba pale mzee nini na nini, nikamwomba mzee, nikaongea naye mzee akaniambia haitowezekana. Sasa ikabidi sasa kwamba niongee na ule mtoto wa yule mzee yule ambaye yupo Mwandiga Kigoma, Mwandiga ule mtoto wa yule mzee ambaye alioniunganisha mimi niende na kwa yule mzee. Kwa hiyo ikabidi tena mimi niongee naye kupitia ni simu, nila sio hizi simu za kawaida, yani simu ambazo ni za kichawi, kupitia njia ya kichawi. Kwa hiyo ikabidi sasa mimi niongee naye bana, mimi nimeonana na mzee, mzee ni hivi na hivi na hivi. Ikabidi mimi nimuelekeze kila kitu yule binti ambaye yupo Mwandiga Kigoma kule, ikabidi nimuelekeze ambaye ndio baba yake yani baba yake yani wa kichawi wa kiganga, ndio yule ambaye yupo nani yupo Kongo Mliro kule, ndio yule binti alioniunganisha kule. Sasa ikabidi mimi nimuelekeze, nikamwambia bana, nilikosea, kukosea kwangu sio mimi, nimeenda gerezani, mzee aliniambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia basi kama ndio hivyo, ila haujakosea wewe, kakosea nani? Yule na mzee pale alivyokuamini tu wewe kwamba kwa sababu una nia hauwezi ukamletea kitu ambacho sio sahihi, na mzee kafanyaje? Kasahau kupima kwamba hicho kitu ni sahihi ama sio sahihi. Mimi nikawa nimwambia yeye ndio hivyo sasa, kwa hiyo hapo hivyo tunafanyeje? Akaniambia sasa hapa hivi cha kukusaidia mimi nitajaribu kuongea na mzee nione kwamba huyu mzee atanikubalia. Nikawa nimemwomba sana yule binti, bani naomba unisaidie nini na nini, yani nisaidie kabisa, wewe ndio ulioniunganisha na huyo mzee, na mimi unajua kabisa bani nimetoka huko Mwandiga huko Kigoma, nimekuja hadi huku hivi mpakani kabisa kwa Zambia, nimepitia njia ya Moba, nimekumbana na misukosuko kibao njiani, tena nirudi hivi hivi, afu kitu ambacho nilichokuwa nakihitaji sijakipata. Nilivyomlilia yule binti akaniambia basi haina shida, mimi nitaongea na mzee. Nimekata mawasiliano naye. Mwisho wa siku sijui aliongea na mzee pale, kuongea naye mzee akamemlilia nini, akamwelekeza mzee. Mimi nimetulia zangu pembeni nini, yani najisikia vibaya kitu nilichokipata mimi afu sijafanikisha kwa nini, wakati mimi ni mtoto wa kiume. Yaani mtoto wa kiume siku zote unapokuwa unapanga jambo, eh bana, mimi nipo nataka nifanye kitu hichi, yani inabidi.